Wanavyosemaga maisha ni safari ndefu, wanamaanisha. Tuachane na hilo. Naitwa DZ Queen and this is tztime Online TV. Niko na Mr. Alex hapa. Alex yule ambaye tumezoea kumuona kwenye Uhuru. And finally leo tumeonana naye tena. Alex, wengi wanakutamani. Kwa kukutazama tu wanatamani mwili wako, maana alisema nisimulize Kiingereza, mwili wako, lakini character unayoigiza, vile unavyofanya, kuna wengine wanatamani, lakini kuna wengine wanakasirishwa sana. Kwa upande wako ukiongelea hiyo character uliopewa, unaionaje?
Mara ya kwanza kama mtu alikuwa anaangalia Uhuru vizuri, sikuwa na karakta ya ukorofi. Mwanzo nilikuwa mpole na nabembeleza na nini hivyo, lakini muda story ilivyokuwa nakwenda na nami nikabidi nibadilike. Kwa hiyo mabadiliko yangu kiukweli ndo yamenipa mashabiki wengi sana. Mwanzo nilivyokuwa nacheza ilikuwa kawaida, lakini sasa hivi kila mtu anatamani kuniangalia nini nafanya. Kwa hiyo mimi napenda nachokifanya. Yes, nakipenda sana.
Kuna comment nyingi sana ambazo nimezipata mimi kupitia my page. Mara nyingi ninapoposti vitu vya Uhuru, wanaongelea sana swala zima la wewe sauti yako inataka kufanana na Hemedi. Umewahi kupata comment za namna hii?
Hapana, kwa sababu mi sauti yangu tofauti na Hemedi. Yani Hemedi yeye Hemedi na mimi ni mimi. Yani yeah, sitengenezi kitu chochote katika sauti yangu, ni mimi mwenyewe tu yani. Yeah.
So Mr. Alex, tuongelee sasa kwenye swala zima la Uhuru. Tunajua ni tamthilia ambayo kwa sasa inatazamwa sana na ina mashabiki wengi sana, na naamini kama ikisemekana iishe leo kuna watu watasema tunaomba round 2, sawa eh? Ni nini haswa ambacho kilikufanya mpaka ukawa kwenye Uhuru?
Mi sana naipenda. Naipenda na niko Pilipili muda mrefu. Pilipili sijaanzia Uhuru tu, nimeanza Talaka. Na mpaka ilipokuja Uhuru pia nikapewa nafasi. Kwa hiyo mimi walijua uwezo wangu na wale mwandishi alijua nikiwa na Alex nikimpa hichi atakifanyia kazi. Na ndio maana imedondoka kwangu. Kwa hiyo mimi hakuna sehemu iliponitoa yani kunileta hapa, lakini hapa mimi ni nyumbani. Pilipili ni nyumbani kwangu. Naingia usiku, asubuhi, muda wote, yani niko nyumbani. Na hata hichi ninachokifanya nafanya kama mtoto wa nyumbani. Kwa hiyo hata nikiwaga shooting si hata nikiambiwa leta kijiko weka hapa nafanya, muda mwingine taa nasogeza kwa sababu nafanya kitu cha nyumbani. Yeah.
Kuna rumors au ninaweza kusema minong'ono au maneno ambayo yanaongelewa chini chini kuhusiana na mahusiano kati yako wewe na Jasmine, tukitoa kwenye tamthilia ya Uhuru, kwamba kuna ukweli kwamba you guys mnatoka. Kuna ukweli wowote juu ya hilo swala?
Yeah, hapana. Hapana, mimi na mke na familia yangu, mimi ni baba na watoto wangu na mke wangu nyumbani, na pia naangalia Uhuru. Jasmine ni mshikaji wangu, alafu muda mwingine kama amekuwa mdogo wangu kwangu. Kwa hiyo vitu vingi huwa namshauri na huwa ananisikiliza, na yeye yuko kwenye mahusiano yake na mimi na mke wangu. Hakuna, tunafanya kazi tu. Kutoka hapo kila mtu na maisha yake.
Tamthilia ya Uhuru ina characters wengi sana na ni wa tofauti tofauti sana. Tunaongelea sasa wewe kama usinge, yani wasinge kuambia ufanye hivi, wewe ungependa usimame kwenye character gani? Yani wasinge kuambia kwamba tunataka usimame hapa, wewe kama wewe unaamini kabisa ningeambiwa nichague ningechagua character hii, unahisi ni ipi?
Mi karakta zote ungenipa mimi ningefanya kazi. Ya, ila karakta ngumu ni ile ambayo baba mdogo anaocheza mapacha. Yes, napenda kiukweli, nampenda sana, yani yule mtu nampenda mno. Ni kakaangu, alafu napenda kile kitu anachokifanya. Kwa hiyo ile kidogo ndio ingekuwa ngumu kwangu, lakini zilizobakia zote ya nafanya vyote. Hamna kokote pale ukiniweka, siwa sichagui chochote, huwa nafanya. Yeah.
People are talking, watu wanaongea sana kuhusiana na Pilipili Entertainment. Zamani walikuwa na tabia kusema kwamba oh, haiko vizuri, hailipi watu vizuri na nini. Sasa hivi sijui kwa sababu mkiwa na mafanikio sana haters wanaongezeka, I don't know, sijui. Lakini sasa hivi wamekuja na hili swala la kusema kwamba Pilipili wanazuia sana watu wao. Like kama hivi Uhuru inafanyika, Taraka ilifanyika, Uhuru inafanyika. Ni kwamba wale watu ambao mnatengeneza au mnaigiza kwenye tamthilia ya Uhuru inakuwa ni ngumu sana kuwaona tena kwenye tamthilia tofauti. Yaani mnakuwa nyie sio solo artist. Yaani mnakuwa mmeng'ang'aniwa sehemu moja. Kuna ukweli wowote ule?
Hapana, tunafanya kazi sehemu nyingine, kazi nyingi tunafanya. Mfano mimi hapa nina kazi ipo Kenya na natarajia muda wote naweza nikaondoka kutokana tu na issue ya Uhuru haijakuisha bado, na bado tuna shoot. Kwa hiyo hicho ndio kimenizuia. Bosi wetu sisi hana nafasi yote ya kumzuia mtu tena, yeye ndo anatupigia nguvu, ukipata kazi ufanye. Ila sasa Unajua watu wamezoea chips hiyo. Kwa hiyo mtu anakuita yani anakuchukulia kawaida yani. Wakati sisi hii ni kazi yetu na tuna familia zetu, tunaendesha maisha yetu kutokana na kazi yetu hii. Na pia mtu anasema kwamba sisi hatulipwi. Mbona sisi tuna maisha mazuri tu, tunaishi na familia zetu na maisha mengine yanakwenda. Huyu anasema alipwi yeye. Unajua baadhi ya wasanii wengine wachanga anataka akija tu apate kile ambacho anachokipata Alex, anachokipata baba mdogo, lakini wangesubiri, wangetuuliza huko nyuma, sisi tuko miaka mingapi hapa, ni muda mrefu. Kwa hiyo leo hii hata ikitokea kazi, mimi siwezi kumuuliza bosi utanilipa bei gani. Mimi naenda kufanya kazi. Umeona, kitakachotokea ni cha kwangu, nitapewa, niko nyumbani. Kwa hiyo sisi hatuko hivyo, sisi tunalipwa sote, sisi wote, kila mtu anapewa kile ambacho anachokifanya na hichi haki yake anapewa. Yeah.
Leo nimefanikiwa kuonana na boss wa Pilipili Entertainment. Nimemwona ni mtu wa aina fulani hivi yani. Kwa upande wangu mimi naweza nikadefine kwamba is a cool guy, ni mshikaji, ni baba lakini mshikaji. Watu walikuwa wanaongea mengi sana about the guy kwa sababu nahisi hawajamuona. Nataka wewe muongelee kidogo tu.
Yani nikisema, yani kama ulichokisema ni baba, ni yani tunaweza tukasema sisi tumepata baba ambao unajua wakati tunaoanza maisha, unajua unaweza ukatoka nyumbani, unaacha familia, lakini unapokwenda bahati nzuri unakutana na baba kama yukopo nyumbani. Leo hii bosi anaweza akakupigia simu hata saa 8 usiku, uko wapi? Na shida na wewe. Utatoka nyumbani kwako, ama anakwambia nakufuata, nisubiri getini hapo hapo, na kweli ukitoka nje tu unamuona huyu hapo. Kwa hiyo yeye anatulea watoto wake kabisa, na ndio maana sisi huwezi kuja kwenye Uhuru ukakuta kuna makundi kwetu. Hakuna, kwa sababu wote sisi ni familia. Anayeleta makundi anatoka nje atakuja, lakini akikutana na sisi, mimi ukiniletea habari za mdogo za Majid, unakuta tuko tofauti. Kesho mimi na Majid tunacheka. Kwa hiyo yeye mwenyewe ataanza kujiondoa, lakini sisi tuko familia moja. Zile jinsi tulivyolelewa, maisha ambayo tuko nayo na tunaona hapa ni nyumbani kabisa. Yes, hivyo ni mtu mmoja yani safi sana kuliko mtu yeyote unayemfikiria wewe. Yani hata uje na shida yako, ufanye kazi, lakini ukija na shida yako hapa, anatoa yeye cha mfukoni anakuambia chukua, nenda. Hivyo kwa hiyo sisi tunajiona tuko nyumbani kabisa. Yes.
Bwana huyu ndo Mr. Alex, kama ulikuwa mjui, naomba nikutambulishe kwa mara nyingine tena, anaitwa Mr. Alex. Ana jina lake ambalo nahitaji tulijue.
Jina langu naitwa Habib Saif Mtambo.
Bwana Mtambo ni mtambo kweli. Kuna characters wengi sana wa kiume na wa kike. Nataka tugusie upande wa kike. Character gani kwenye Uhuru wote najua unawapenda, lakini ukiona cheza yake unasema da, huyu demu huyu hatari.
Mimi kiukweli nazungumzia mtu ambaye nafanya naye kazi, Jasmine. Jasmine nikifanya naye kazi anajua zaidi kuliko vile mtu anaofikiri. Kwa sababu Jasmine naweza, kwa nini namsema yeye? Kwa sababu sisi wengi tumepitia kwenye makundi. Jasmine hajapitia kwenye kundi lolote, lakini ni msanii ambayo ukimwambia kitu mara moja tu amekuelewa kuliko wale ambao tunajifanya tunajua. Wengine ukimweleza kitu hawezi kuelewa, lakini Jasmine ukimwambia bwana 1 2 3 anafanya kile kile, bwana hichi na hichi na hichi, lakini hichi sikiwezi, jitahidi utaweza, atakifanya. Yani atakifanya kwa nguvu yote, kwa moyo wake mmoja. Kwa hiyo mimi kiukweli, kiupande wangu Jasmine ni mtu ambaye ananivutia sana anavyocheza. Yani napenda jinsi anavyocheza. Yeah.
TZ Tanzania, yani Watanzania wanakutazama vizuri kabisa, na najua kuna mengi wanatamani kuuliza lakini wanakosa muda. Wengine wanakutafuta Instagram, mwingine anatamani kuonana na wewe lakini anashindwa. Unawaambia nini Watanzania kutoka kwako wewe kama wewe?
Mimi ninachowaambia kwanza, nashukuru kwa walivyotupokea, kwa sababu watu walishazoea kazi bila wasanii fulani wakubwa watu hawezi kutazama, lakini sisi wametupokea na wametupenda. Kwa hiyo hilo ni jambo la kushukuru sana, na watarajie mengine makubwa kutoka kwetu. Yani sio mimi tu, wote nazungumzia timu yetu yote, matarajio makubwa kutoka kwetu, na kuna vitu vingi ambavyo vipo tunatarajia kuvifanya, na tunakaribia tuingie kambini kwa ajili ya kazi mpya pia. Kwa hiyo sisi tunasema watu watarajie makubwa kutoka kwetu, watupe tu nyoyo zao, watupe macho yao, masikio yao, watu waangalie, wajue, na tunapokosea watuambie. Na ndio maana sisi ni tofauti na wasanii wengine wote, yani watu wa Uhuru. Sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii Unaweza ukatuuliza swali tukakujibu hapo hapo ya. Kwa hiyo tuko tofauti kidogo ya hivyo.
Huyo ni Bwana Habib, lakini anamjua sana kwa jina la Alex. Mimi naitwa DZ Queen and this is tztime Online TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu TZ Time Online TV. For more interviews utazipata kupitia hapa hapa TZ Time Online TV. Like, weka comment yako, utakuwa umetisha sana. Mr. Alex tulikuwa naye na ndo tunamwacha hivyo.